Kutokana na msukumo huu unaowasukumeni wa chuki ya Wazanzibari na Uislamu, ndiyo nimekuja hapa mbele yenu watu wazima, na ninasema mbele yenu watu wazima. Nisingekuja hapa kama ningedhani jambo hili si la maana sana. Nasema mbele yenu, nasema mbele ya Mungu, kuna msukumo, tumechoka na Wazanzibari, lakini ndani humo humo kuna Uislamu, kuna udini ndani. Sasa mimi si Mzanzibari, mimi Mtanzania. Mngependa niwe Mtanganyika, Mtanzania. Na mimi si Muislamu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akani misunderstand nikichukua msimamo huu naochukua. Tumechoka na Wazanzibari, na ndani yake humo humo umo udini. Nimewatesti watu mimi, umo udini mkubwa ndani, kwa sababu ndugu rais, wewe Muislamu, wewe Mzanzibari, umefanya madhambi. Basi rais Mzanzibari Muislamu amefanya makosa, Mzanzibari Muislamu amefanya makosa. Kwa hiyo huko msukumo mkubwa huu wa Uzanzibari na Uislamu unaolisukuma jambo hili. Sasa nasema nini mimi? Nasema serikali ya Tanganyika, mkiunda serikali ya Tanganyika kwa misingi hiyo ya kuchoka na Wazanzibari na kichini chini mmechoka na Waislamu, sababu hizo mbili hizo hizo zitakazoua muungano zitaua, haubaki. Haubaki. Msijidanganye, watu wazima mnajidanganya hapa eti kwa kutumia phrase serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Eti ndani ya muungano ni maneno yatakayokuwa hirizi ya kuzuia kufa kwa muungano. Utakufa. Sasa haya nayotaka kuyasema, nataka kuyasema kwa wale ambao hamtaki ufe. Maana nimeambiwa na wengi hapa kwamba wote hawataki ufe. Basi nawaambieni basi wale ambao hamtaki muungano ufe, mkiunda serikali ya Tanganyika kwa msukumo huu, muungano unakufa. Hauwezi kudumu. Hauwezi kudumu hata kidogo. Na muungano ukifa kwa ukabila, Uzanzibari, maana Uzanzibari ni ukabila tu na udini, sababu hizi hizi mbili za udini na ukabila zitakazoua Zanzibar, zitakazoua muungano, zitaua Tanganyika.